Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha mchana wa leo. Najua mmekaa muda mrefu. Kazi iliyonileta Misughaa ilikuwa ni kuzindua mnara, na kazi hiyo nimeshaifanya. Nimetoka pale juu, tumezindua mnara wetu, nimeelekeza mambo machache ya kukamilisha, lakini na hapa sasa niseme maneno machache.
Mkono wako unaingia.
La kwanza, nawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu, kuacha kazi zenu wakati wa kilimo, kuja hapa kushuhudia kazi hii kubwa iliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia na kusimamiwa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na shirika letu la mawasiliano la TTCL na kuleta huduma za mawasiliano kwenye eneo lenu. Mimi na wenzangu tunathamini sana muda wenu, maana mngekuwa mashambani au kwenye shughuli mbalimbali, lakini mmeacha shughuli zenu mmekuja hapa. Asanteni sana. La pili, asanteni kwa mapokezi mazuri na heshima kubwa mlionipa mimi na wenzangu. Heshima mliotupa ni kwa ajili ya serikali yetu na rais wetu. Sasa mmenipa hapa uchifu hivi, na chifu akisimama lazima mvua inyeshe kidogo. Kwa hiyo mvumilie hii mvua ya chifu, ikikudondokea ina baraka yake. Lakini kwa kifupi, tumezindua huduma. Nilikuwa kwenye ziara na wenzangu, kuna kazi nzuri imefanyika. Ndugu mkuu wa mkoa, katika mkoa wako wa Singida tuna miradi ya namna hii 31, 27 imekamilika, miradi minne inaendelea yenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 ambayo ndio tumezindua kwa ajili ya mawasiliano kwenye eneo lenu. Sasa hapa hapa inatosha, wala msio na shida. Mvua ya chifu hainyeshi muda mrefu, itaisha sasa hivi. Au ninyoshe hivi eh? Itaisha sasa hivi, msio na shida. Wanahabari kaeni chini ya mwavuli hapo. Ndugu mkuu wa mkoa, nakushukuru kwa kutoa ahadi ya kuwaleta taasisi zingine zinazotakiwa kusaidia huduma zetu za mawasiliano zifanyike vizuri. Ninafahamu wewe ukisema unatekeleza. Ahadi yako sisi tutaitumia vizuri. Miradi hii iliyobaki, watakapokuwa wanakuja kwenye maeneo haya, mkuu wa mkoa, wataripoti ofisini kwako, wataripoti kwa wakuu wa wilaya, na mtusaidie kuendelea kusimamia kuhakikisha hizi huduma zinakwenda vizuri. Ndugu zangu wana Misughaa, kazi hii iliyofanyika ni kwa sababu dunia ya leo ni mawasiliano. Ukikatika kwenye mawasiliano ni sawasawa na kutokuishi. Ndio maana rais kwa kutambua hilo ameleta fedha zaidi ya bilioni 5, bado kuna miradi mingine zaidi ya 33 tumeitangaza, tenda yake inafunguliwa mwisho wa mwezi kwa mkoa huu, na tutakuja kuongeza minara.
Ili tuweze kufika huko, lazima sasa tuwekeze vya kutosha kwenye mawasiliano. Kwa ningeomba watu wa TTCL, tumejenga mnara huu, tufikirie uwezekano wa kutafuta na wengine waje kwenye switch hiyo waitumie. Na ili watu kompetita wenu waje, lazima tuende kwenye price war. Tukishusha bei za upangaji, nina hakika makampuni mengi yatakuja. Na ukishashusha bei ya upangaji, mimi nadhani tuta benefit kwenye economies of scale. Kwa kama sisi TTCL, kwa sababu ni kampuni yetu, nadhani lazima tumefika wakati tuweke fedha nyingi sana kwenye infrastructure. Na huko ndiko ambako wewe una strength, kwa sababu una mkongo wa taifa, lakini pia una hii minara. Ukiitumia vizuri, kwanza shirika litakwenda mbali, lakini namba mbili, Mheshimiwa Waziri, itatusaidia kwenye safari yetu ya kwenda kwenye fourth industrial revolution. Sababu ili tuweze, kama alivyosema Jerry, tuweze kusomesha watoto wetu kwa kutumia teknolojia, lazima sasa Connect nchi yote kwa teknolojia. Mimi nayo hakika na kufahamu Mheshimiwa Waziri, jambo hili najua unaliweza na utalifanya vizuri sana. Nimalizie nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri amesemwa mengi, niungane nayo na salamu za Mheshimiwa Rais kwa wabunge na wote ambao wamezungumza awali. Mimi nina mambo mawili. La kwanza, mnara uliowekwa hapa, sisi serikali kwanza unatusaidia kwenye suala la usalama, kwa sababu tunaongeza wigo wa mawasiliano, na tunapoongeza wigo wa mawasiliano kwetu sisi kwenye security strategy ni moja kati ya nyenzo muhimu sana ambayo itatusaidia kuimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu wananchi watakuwa tayari kutupa taarifa na kutuhakikishia usalama na sisi tuna respond haraka. Lakini jambo la pili ni kukuza uchumi wa kata hii ya Misughaa na kata jirani ya Kikio na wenzetu wa Sihuyu. Tunapopata mnara huu, manake sasa wananchi wetu wa wilaya ya Ikungi na haswa kata ya Misughaa wataanza nao kunufaika kiuchumi. Wako watu watafungua vibanda kwa ajili ya M-Pesa, wako watu watafungua shughuli mbalimbali za kimawasiliano, lakini pia inatupunguzia umbali wa wananchi wetu kwenda kutafuta huduma ndogo ndogo za kifedha. Leo mtu alikuwa anatoka hapa anaenda Makiungu kwa ajili ya M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa na vitu vingine. Sasa mawasiliano yako hapo, huduma zitasogea. Lakini tukija kwenye sekta ya elimu, na jambo ambalo nataka nikuombe kwa uaminifu, kwa kuwa watendaji wako wakuu wako hapa. Sisi tuna maono kwenye wilaya yetu ya Ikungi, kwanza kutumia TEHAMA kwa manufaa ya watoto wetu na vizazi vyetu. Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza kwa mkoa wa Singida, tunaomba wilaya ya Ikungi tuwe pilot district ya kutengeneza mfumo wa kwanza kujaribu hata shule mbili tatu kuziunganisha kimtandao kwenye masomo ya sayansi. Tutakuwa na commanding post yetu pale Ikungi, tutaweka walimu, tutaunganisha shule tatu kwa kuanza, na mwalimu atafundisha pale, shule tatu zitafuatilia somo lile kwa wakati mmoja. Huko ndiko tunakotaka kuipeleka wilaya hii kwenye mfumo huu wa mawasiliano. Tayari tuna wadau tumeshawapata, kuna baadhi ya watu watatu wamejitokeza, walikuwa Marekani wakaja, ni wa huku, wametuletea tablets, tumeshapata kompyuta.
Rudi hapo nyuma hivi akianza kuzungumzia.
Lakini pale Ikungi Sekondari tuna full lab ya kompyuta na wanafanya mitihani ya kompyuta kwenye mitihani yao mikuu. Kwa tuliomba na naomba sana kwa moyo wa kipekee na mimi niweze kuacha alama kwenye wilaya hii. Ikikupendeza, kakaangu Ulanga namtambua tangu akiwa huko duniani, amekuja huku serikalini, dada yangu Justina Mashiba, ni watu wazuri kwenye hii teknolojia. Tushirikiane nao na meneja wetu, kwa kuwa tayari tuna mkonga ule wa mawasiliano fiber optic. Ni rahisi pale kwangu ofisini pembeni na sekondari ya Unyaati, Ikungi mjini pale nina sekondari Puma tunayo. Kwa hiyo ni rahisi sisi kuconnect ule mfumo, tukaanza hizi tatu zikileta manufaa, then tuende kwenye shule zile shule zilizoko pembezoni mwa wilaya yetu ili kutatua changamoto ya walimu wa masomo ya sayansi.